Wanafunzi wi wa amjambo. Wafuatao mbele yenu ni wageni wetu ambao mkuu wetu wa shule ataelezea. Mkuu wa shule, karibu sana.
Asante.
School moto.
Good afternoon, students. Sir, how are you? We are fine, thank you, sir. And how are you too? I'm so all right, yeah. Thank you very much. Have a seat, please. Thank you, sir. Wanafunzi wetu leo tuna wageni hapa mbele yangu hapa upande wa kulia tuna Diana ambaye alikuwa ni mwanafunzi mwenzenu. Najua kuna wengine wanamuelewa na wengine hawamuelewi, lakini pia kuna mgeni mwingine hapo ambaye ameongozana na Diana. Kwa hiyo karibu sana Diana.
Asante sana.
Kwa hiyo hii leo tutamkaribisha Diana aelezee historia fupi tu ya maisha yake na changamoto ambazo amezipata. Kwa hiyo Diana, karibu sana.
Asante sana mwalimu. Habari zenu?
Nzuri.
Wazima? Wazima. Kwa majina naitwa Diana Gabriel, nilikuwa mwanafunzi wa shule hii hapo awali. Nimesimama hapa mbele yenu, kuna vitu vikuu viwili vya kuwaelezea. Nilikuwa napenda kuambia kitu cha kwanza, nimewaletea zawadi hapa shuleni na mtaziona na mtapata. Na kitu cha pili ni nimekuja na historia yangu mimi mwenyewe, ninataka niwaelezee kwa ufupi. Kwa hiyo naomba mniazime masikio yenu na mtulie ili mnisikilize.
Harakati kama kazi, mipango inahalalishwa.
Snitch kaa mbali nipate mbele kufika.
Mbona kazi hiyo?
Jimbo gani hiyo babu unatuletea sisi hapa?
Babu we nini unamfagilia Zuchu nini?
Oa nyewe oa. Oa. Tulieni kwanza wanangu. Mbona kama hivyo?
Oa vani. Tupe kitu wanazingua.
Sema nini wanangu? Mimi na wapengine upo kibao mwanangu za kiuni tu za kimoa. Na wapengine kila siku maskani hapa wewe vipi bwana mkija? Njoo na kitu ambacho kimekamilika wauni.
Anafeli kijana bwana.
Au maisha maskani unapoa nini wanangu?
Babu, mimi nijitoe nini mara mimi si nimeimba babu vipi wewe?
Tunaona bosi huyo. Wewe kata mizigo ujue. Wewe ukifanya vizuri mwanangu dukani. Si unajua? Mimi nina hasira kibao unavyoniona hapo unajua zile. Wewe wanangu kazeni wanangu tumpe moyo mchizi au vipi? Au mnachukulia poa ni mshua kijaba na wanauza sura na angalia ile vipoda mnaimba imba nini mnajing'ata nini au vipi?
Janja na feli.
Sio poa nyewe au ni vipi?
Baridi.
Nani Domi? Akanikupe kitu moja kikali kinyama nimekuandalia mwanangu muone wangu au vipi? Yeah. Sikiliza mwanangu. Uzuri wako unanifanya nisilale. Nikikuona mimi napatwa na mawenge. Uzuri wako unanifanya nisilale. Nikikuona mimi napatwa na mawenge. Sala sala yeah. Sala sala yeah.
Oa mwanetu mbona malizii vipi?
Oya wanangu, mnaona kama mimi ninavyoona au vipi?
Nini tena?
Oa, sio poa wanangu.
Cheki mtoto.
Oa bibi vipi?
Oa wewe mchumba.
Oya kusoma. Vipi? Karibu. Oya mrembo. Njoo jiunge vipi? Karibu. Wadona.
Pale boy, chumba cha wapi hicho?
Babu vitu vidogo tu mwanangu, si ndo downtown kitambo najua. Nifuate mimi mwanangu, afu ndo nitakuelekeza, nitakupa michongo yote kuhusu huyu. Mimi naelewa kila kitu yani. Ah. Kwa mzee nani hapo jirani na mtani kwangu hapo maskani kwangu pale au vipi? Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu na hisi kwamba kama ya nne kitu kama hicho kwa mzee Mdosi. Tukika kambo.
Poa, sio kesi, endelee na vocals.
Mimi ni jeje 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 kama gudu na bela, unonifanya niwe busy na kusaka mahela, na mhitaji kama pesa, madamu ya mwili, tatizo kumtaliles, tukibaki wawili, moyo nadunda kama spika, nafsi navuka ujasiri kumstopisha huyu binti, mimi naona bonge la dili. Na mhitaji kama pesa, madamu ya mwili, tatizo kumtaliles, tukibaki wawili.
Mama Diana.
Chai ndio ishakuwa tayari na hii chupa inanisumbua hii.
Hivyo hivyo ndio chupa yetu yenyewe zamani hiyo. Toka mwana wa kwanza alivyozaliwa mpaka leo.
Ndio hii chupa inasumbua.
Na anatamani sana kuivunja hiyo Diana. Kila akipita anaiangalia. Anaona inafanana na umri wake.
Unajua Diana tena utundu wake.
Unajua ana mtundu bwana. Oh, asante.
Sasa kunawa.
Mimi kwambia vichai vinanukia hiliki, abdalasini, tangawizi.
Mm.
Namna hii hata kula hotelini huwezi kula hotelini.
Oh.
Sasa kuna isha kwenyewe basi.
Ah, wewe.
Mimi nawishe.
Mm.
Oh, asante Mama Diana.
Sawa, ndio zako. Shakuzoea.
Ah, tunazoeana wote na mimi mwenyewe nimekuzoea vile vile. Ah, nimekuzoea mimi tu. Mimi mwenyewe nimekuzoea tu hivyo hivyo.
Naam. Yule mzee Rashidi anaendeleaje?
Yuko vizuri sana.
Mm.
Mke wangu, ana afya njema kabisa.
Mm.
Amepona kila kitu na analima kwa jembe la mkono. Huwezi kuamini mke wangu.
Mm. Sijapita muda mrefu jua sijaenda kumuona.
We.
Eh.
Nitakupeleka. Ngoja wakati wa likizo, Diana akipata likizo nitakupeleka kwenda kumuona.
Mm.
Sasa mke wangu, Mama Diana.
Mm. Mm.
Hivi huyu mwanao Diana unamwelewa vizuri kweli? Unamwelewaje hasa Diana?
Kwa kweli Diana mimi simuelewi mume wangu. Simuelewi kabisa Diana. Na kama kuongea naye nimeshaongea naye sana. Nimeongea sana. Lakini Diana hanisikilizi. Sijui labda ujaribu kuongea naye wewe. Inawezekana utachokiongea wewe atakuelewa na atakusikiliza kwa sababu anakuogopa. Ila sio mimi. Mimi hanisikilizi kabisa.
Sawa Mama Diana. Ulichoongea ni sahihi, lakini nataka nikwambie jambo moja. Umwite Diana na uongee naye Diana. Umwambie mambo yafuatayo Mama Diana. Umwambie ninachohitaji mimi Mama Diana. Diana hanijali kabisa kama mimi ni baba yake, na wala Diana hanijui mimi kama nampenda. Mimi nampenda Diana kwa ajili wewe mama yake. Ni mke wangu nakupenda. Kila kitu ninachokifanya kwa Diana hanielewi. Sasa umwambie mambo mawili yafuatayo. Anataka kusoma Diana, asome. Na kama hataki kusoma, akwambie. Mambo ninayofanya kwa Diana ni makubwa. Mimi mwenyewe, mimi nimekwenda shule, nimesoma, najua faida za kusoma. Napenda na mwanangu Diana asome. Lakini Diana hanielewi. Anataka nini Diana? Anataka kitu gani Diana? Gharama ngapi natoa? Shamba langu nimeuza kwa ajili Diana aende shule. Jamii inanitazama mimi ndio mfano katika hichi kijiji. Lakini Diana hanielewi. Ameshikilia mambo ya mziki, mziki, mziki. Vidude kaweka umu masikioni, kaweka vidude masikioni, anatembea kama mwenda wazimu Diana. Sasa mwambie Mama Diana, sitaki upuuzi wake hapa kwangu aniletee. Na hili jambo na kuachia, nikirudi nipate jibu juu ya jambo hili.
Endapo ataendelea kufanya mambo haya hapa kwangu aondoke. Hapa kwangu aondoke, simuhitaji. Unanielewa Mama Diana?
Nimekuelewa mume wangu.
Umenielewa nilichokwambia?
Nimekuelewa.
Sitaki. Acha niondoke kazini.
Si unywe chai?
Hapana. Ameshanichafua Diana kabisa, hata chai yenyewe haingii tena. Unakunywaje chai saizi? Una mastress saizi asubuhi, unafikiria Diana, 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 Diana tu Diana, hakuna kitu kingine. Napata aibu mimi. Nataka moja, nikirudi kazini ni uwe umeshakaa na mwanao na nimepata jambo moja la kueleweka kutoka kwa Diana.
Yaani Diana hapa ndo kashanitafutia matatizo. Yaani amenitafutia matatizo kabisa. Kama kuongea kila siku naongea naye mtoto, naongea naye, naongea naye, ila Diana nielewi. Na huyu mzee akiwasha moto amewasha. Sasa sijui itakuwaje atakaporudi huko, sijui.
Come in please. Come in please. Karibuni.
Mwalimu, tumeitika wito, tumekuja.
Ndio. Diana.
Be mwalimu.
Resha.
Be mwalimu.
Dimas.
Naam.
Nimekuteni hapa leo kwa ajili ya kukumbusheni suala la mtihani wa taifa ambao mwezi unaokuja. Mnalikumbuka hilo?
Ndio mwalimu.
Haya, sasa leo nimekuteni kwa ajili ya kukumbusheni na hususan Diana pamoja na wenzako. Nimekuteni hapa kukumbusheni kwamba muache masuala yote ya kipumbavu ambayo hayastahiki kabisa katika masomo yetu, hususan masuala ya kimapenzi. Nadhani unanielewa Diana.
Ndio.
Sawa? Wewe unapenda sana masuala ya muziki. Najua hizo ndo ndoto zako za masuala ya muziki. Kwa hiyo tuache masuala ya muziki kwa sasa. Unaacha masuala ya muziki, unashughulikia swala hili la shule. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba mnasoma kwa bidii na jitihada zote kuhakikisha kwamba mnafanikiwa, mnachukua nafasi ya kwanza hususan katika city hii ya Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam, kwa kuhakikisha kwamba tunatokea nafasi ya kwanza kama siku za nyuma na miaka mingine iliyopita. Angalieni, tuna cheti cha pongezi, tumepata mpaka cheti cha ushindi kwamba shule yetu ya Tuangoma Secondary School ni shule ya kwanza Tanzania nzima katika jiji la Dar es Salaam. Mmenielewa vizuri? Resha, Dimax, mmeelewa vizuri? Tunataka sasa hivi shule yetu iwe ndio shule bora zaidi kama miaka mingine ya nyuma ya miaka iliyopita. Kwa hiyo tunataka tuendeleze kuhakikisha kwamba shule yetu inatokea nafasi ya kwanza Tanzania nzima, hususan katika jiji hili la Dar es Salaam. Kwa hiyo ni sifa yetu sisi kama walimu. Kwa hiyo nataka munihakikishie kwamba mnafanya vizuri. So unajua Diana kwamba education is the key of life. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Jitahidi sana. Resha, naomba ujitahidi sana. Dimax, nyinyi nakuaminini wanafunzi wangu. Diana, kwa upande wako unaniahidi nini?
Mwalimu, kwa upande wangu yani tarajia matunda. Yani masuala ya mziki sasa hivi nimeweka kando. Niko busy na masomo. So peke yangu tu, pamoja na wenzangu tuko busy na masomo ili mradi tusije tukaiangusha shule yetu na yeye mwalimu wetu tusije tukakuangusha. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Kwa hiyo tegemea mambo mazuri hapo mbeleni.
Safi sana, nimefurahi sana kama mwalimu wako. Shukrani. Ehe, Reisha, wewe unaniambiaje kwa upande wako?
Mwalimu, kwa upande wangu mimi naomba tu utoe shaka. Yaani kaa attention kusubiria majibu mazuri kutoka kwangu.
Shukrani na wewe. Ehe, Dimax. Hebu niambie na wewe. Unaniahidi nini?
Mimi kama mimi naahidi sitokuangusha. Nitafanya kila niwezalo. Nadhani unanijua.
Nakuelewa vizuri sana.
Ah, mwalimu kwani wewe umemsahau? Huyo jembe.
Namwaminia maanake kabla hamjaingia hapa kabla hamjaingia nilikuwa naangalia matokeo yake. Lakini nimeona somo lako la mathematics ndio ambalo umepasi zaidi.
Yeah.
Nimeona hapa Dmax. Diana.
Jembe huyo mwalimu.
Eh?
Huyo jembe.
Sasa nataka ufanye zaidi ya hivyo. Sawa Dmax?
Yes.
Man talaba al-ula sakhara layali. Anaitaka afanikiwe na akeshe. Kwa hiyo jitahidini sana wanafunzi wangu, muhakikishe kwamba mnafanya vizuri katika njia zote zile, na sio tu somo la hisabati. Dmax, nataka masomo yote Resha. Diana. Kwa hiyo kama mnavyojua, al-ilmu fi suduri laisa fil mastur. Education is that which remain on heart not remain a book on a line. Elimu iliyobakia hapa. Kwa hiyo jitahidini sana, you have to strive. Lazima mji. Sawa jamaa, hard working.
Sawa.
Nakushukuruni sana na nakutakieni masomo mema. Rudini madarasani kwa ajili ya masomo. Asanteni sana.
Ah, asante mwalimu.
Asante. Diana,
Mwalimu.
nakuamini. Usiniangushe.
Sawa mwalimu, usijali, sitakuangusha. Mama.
Abe. Diana, tunarudi.
Eh.
Afadhali. Hizo kuni leo mbichi.
Hata mimi naziona.
Kuna nguo sijafua, vyombo, kupika. Yaani bora tu ulivyorudi.
Pole sana.
Haya, nenda kabadilisha nguo basi uje kunisaidia kazi.
Ila
Diana, na maagizo yako. Maana leo ndo kabwata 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 vibaya mno.
maagizo gani tena hayo mama?
Asubuhi leo amebwata amebwata vibaya mno. Kuhusu masuala yako hayo ya muziki. Yeye amesema muziki hataki. Anataka Diana usome. Uachane na hayo mambo yako ya kuimba imba eh. Yeye anaona kero.
Lakini mama, mbona kama kusoma mimi nasoma na ninapata vizuri tu shuleni na ninaendelea vizuri, maendeleo yangu mnayaona. Kwani nini shida? Si niache na mimi nikae katika kitu ambacho nakipenda. Au kuna shida gani mama?
Sio kama kuna shida. Hakuna shida. Ukishamaliza kusoma, utaendelea na hayo mambo yako. Ukimaliza kusoma utaendelea na hizo ndoto zako. Sawa mama? Umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa, lakini kaeni mkijua siwezi nikaziacha hizi ndoto zangu zipotee hivi kirahisi. Nitaendelea kusoma na nitaendelea kupambana kwa ajili ya kutimiza ndoto zangu.
Kwa hiyo hizo ndoto zako hizo ndoto zako wewe, hizo ndoto hizo. Hizo ndo nataka zikuletee shida. Na si unamjua yule mzee akiliamsha la kwake. Siku hapa atakuwa kai mtu. Na hicho unachokitafuta utakipata. Hizo ndoto utazipata. Maana siku akichafukwa hapa amesema nakufukuza moja kwa moja. Sasa sijui utaenda wapi. Nenda kabadilishe nguo.
Sawa.
Ili uendelee na kazi, sawa?
Mama Diana! Mama Diana! Mama Diana!
Abe.
Njoo hapa.
Shikamoo.
Marahaba. Ndio upumbavu unaofanya. Kwa kuwa mama yako hayupo ndio ujinga wako unaofanya. Si ndio?
Ndio upumbavu unaofanya hapa, ujinga wewe. Mahochipochi umeweka, masufuria umetawanya, madaftari umeweka, mabegi umetupa. Hujui kabisa kama kuna thamani gani juu ya haya mabegi. Unajua gharama gani ya haya madaftari na mabegi mimi napata? Unajua hiyo? Hujui kama mimi napata hasara juu ya haya madaftari? Huoni hizi gharama ninazopata? Begi umeacha, madaftari, vyombo vimetapakaa. Diana, nikwambieje mimi mpaka unisikie wewe?
Nisamehe baba, nimegafilika tu.
Umegafilika kila siku. Wewe unafikiri unajua hasara hii? Nani anapata hii hasara hii? Eh? Kila siku. Fanya wewe mtoto mjinga. Ndio mpumbavu mimi. Ndio ujinga mimi wewe. Kabisa. Mjinga kabisa wewe. Kwa nini unielewi mimi wewe? Unayo akili timamu wewe? Wewe mtoto utanipatia kesi mimi wewe. Jinga kabisa. Toa toa hii, sitaki kuona takataka. Safisha sasa hivi pale kweupe, mjinga mkubwa wewe. Pumbavu. Sijui namna gani jamani. Nimechoka nalo kabisa mimi, nimenichosha hii mtoto hii.
Diana. Diana. Mbona unalia? Vipi, una matatizo gani? Unaumwa? Niambie mwanangu, una tatizo gani?
Hapana mama, siumi, niko sawa.
Sasa mbona unalia?
Baba ananichukia mimi. Kwa nini anapenda kunikaripia, kunisema, kuninyanyasa? Huko mimi sina baba, ni yatima. Na kwa nini kuambia mimi hisia za ndoto zangu hamtaki kunielewa? Mnaniacha mimi kila siku nateseka, nalia hivi. Kwa nini hata siku moja msinifanye nikawa na furaha mkanisikiliza na mimi? Nami nikawa kama wengine wenye furaha, kila siku tu ni mimi, kila siku ni mimi. Kwa nini mama? Nilitegemea hata wewe naye utanisapoti, lakini wewe unanikataa mama yangu.
Diana, sio kama baba yako hakupendi au baba yako anakuchukia. Baba yako anakupenda na anatujali pia. Sema mnashindwa kuelewana na baba yako. Baba yako anachotaka usome, uje kuishi maisha mazuri, usiishi maisha haya tunayoishi. Mnachokorofishana na baba yako, hizo nyimbo zako, baba yako kwake ni kero, unamkera. Kwa nini ubadiliki mwanangu? Unanielewa Diana?
Sawa mama, lakini mimi sitoacha kuimba mpaka nitakapotimiza ndoto zangu.
Mwanangu, nimekusikiliza sawa, ila kinachotakiwa hizo nyimbo zako upunguze.
Oya Babli.
Eh, niambie.
Wewe mshikaji naona anapiga simu hapa.
Ah. Msikilize basi.
Haya. Vipi? Mambo vipi? Tupo bondeni hapa. Kama unashuka unaenda juu fundi baskeli. Ah, sasa tunakusubiri basi. Hey, dada. Dada, samahani.
Mimi au
Mambo vipi? Naitwa Dominic, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Diana. Shida yako?
Oh, Diana. Nakuonaga tu unapokuwa unapita na vazi la shule hapa. Kumbe hata ukivaa vazi la nyumbani nzuri sana Diana. Kumbe vazi la nyumbani unapendeza sana Diana. Hongera sana, beautiful, nzuri.
Kaka samahani. Kwa hiyo hicho ulichonitia hapa na hichi ndio ulichonitia hapa na kunisimamishia hapa.
Diana, kuna mambo mengi ya kuongea nayo.
Usinipoteze muda wangu.
Diana, hebu muangalie hata shoga yako kule amekaa na kusubiria kwa sababu uongee na mimi. Tatizo ni nini?
Ah, shida yako.
Kwa sababu ushaniambia kwamba una wahi sasa.
Yaani naona una cha kuongea, unanipotezea muda wangu.
Diana, please, mbona una haraka? Eh?
Sema shida yako.
Kwa sababu ni shoga yako anakusubiria na mna haraka. Ningeomba unisaidie namba yako ya simu. Next time nitakutafuta.
Aya, namba yangu ya simu ya nini? Na wakati unajua mimi si mwanafunzi.
Diana, utajua hapo hapo utakapokupa namba yako ya simu.
Unataka wewe mwalimu wangu nifundishe?
Diana, mbona maswali mengi? Nisaidie namba yako ya simu.
Tena watu wengine sasa wakoje? Yaani mimi nikajua unanitia kitu cha maana, kumbe mtu pumbavu.
Kwa hiyo hicho sio cha maana hicho. Hebu naomba nisaidie namba yako. Kisha utajua nini nataka kuongea.
Ovyo.
Sawa.
Angalia king'ang'anizi wewe.
Mimi nakubali haina shida.
Kama mzaliwa usiku vile.
Karibu.
Marahaba. Dada yako yupo?
Eh, yupo, ngoja nikuitie. Daresha. Daresha.
Abe.
Kuna mgeni wako.
Sawa, nakuja. Oh, Diana.
Oh.
Karibu.
Asante.
Mbona ghafla?
Leo sinajua Jumapili utakuwepo.
Ushakariri ulinzi ni eh?
Asante.
Rahma, mbona hujamletea kinywaji mgeni?
Yananitatiza na mambo yenyewe ni yale yale, maana sipendi kuona mtu anachezea hisia za moyo wangu.
Hisia? Wewe Diana, unamaanisha nini?
Najua hisia zako zimeenda mbali sana, unafikiria nafikiria mambo mengine, lakini mimi yanayonitatiza ni yale yale ya nyumbani, kuhusu wazazi wangu kunipinga katika jambo langu, na ndio maana nikaona nitoke huko nilikotoka nije kwa wewe shoga yangu ambaye nimekuamini, nikwambie uende kuniombea nyumbani kwetu, uwashawishi wazazi wangu ili waweze kukubaliana na mimi, na imani wewe ukienda watakuelewa.
Ni hilo tu Diana?
Ni hiyo, hakuna nyingine.
Kweli?
Kweli.
Basi nakuahidi nitaenda kuongea nao. Yaani usijali, ondoa shaka.
Kweli?
Yaani nakuahidi nitaenda kuongea nao.
Nashukuru sana.
Rahma, njoo chukua hii juisi urudishe jikoni.
Lakini pia na kule usisahau. Twende tukachukue vile vitu, unajua ni muhimu.
Ah, haina shida, tutaenda.
Sawa. Basi mimi naomba nitoke.
Haya, poa. Nikuzoe kidogo. Rahma, nasindikiza mgeni. Kwaheri. Haya, kwaheri.
Sema Resha, vipi?
We Domi, umemjuaje huyu binti?
Resha, mbona mambo ya kawaida tu haya?
Ndio hadi jina.
Shida iko wapi? Mbona vitu vya kawaida hivi?
Eh, kweli wewe mtu mbadi siku hizi. Mpaka jina?
Ah, Resha.
Huwezi.
Mambo mengine vipi?
Mambo yanaenda poa tu.
Niambie.
Ah, fresh.
Umeadimika?
Eh, mimi nipo rafiki yangu. Si unajua nipo busy sasa hivi kipindi cha mitihani, kwa hiyo nakosa muda.
Wapi?
Ah, nilikuwa namsindikiza Diana nyumbani kwao. Vipi Domi, mbona sasa hivi sikusikii masuala yako ya muziki vipi? Umeachana nayo?
Resha, siwezi kuacha muziki. Si unajua tena.
Unasema kweli?
Nakwambia tena.
Basi shia hapo hapo mwanangu. Unamuona Lushosa? Si unamuona huyo binti?
Diana yule.
Yeah, nataka nikuletee huko mtaani kwako. Anaimba. Unajua anaimba huyu?
Diana.
Be.
Kweli anachoongea?
Kweli?
Acha bwana.
Eh, yani ni huko mtaani kwako lazima nitakuja naye.
Diana.
Unajua anaimba? Yaani anaimba. Domi nakuletea.
Sio kesi, mlete basi.
Au si?
Mlete kitaa.
Huyu namleta. Au unasemaje?
Resha. Amlete. Diana. Karibu nyumbani basi.
Haya, asante.
Basi poa Resha.
Poa bwana Domi, nitamleta basi.
Wewe mlete mjengoni.
Pole mwanangu, haina noma. Yes.
Aha. Mama Diana. Kuna nini?
Mimi hata sijui. Kuja tuwasikilize kwanza wenyewe.
Shikamoo baba.
Marahaba. Jambo.
Sijambo. Wazazi wangu samahanini kwa kuwakutanisha kikao msichokitarajia. Mimi naitwa Resha,
Ni rafiki yake na Diana, tunasoma shule moja. Awali ya yote nilipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na rafiki yangu kipenzi Diana, maana nisingefika hapa bila ya yeye wala nisingepajua bila ya yeye. Hata hivyo, inafika wiki ya pili sasa pale shuleni, Diana simuelewi, anaonekana ni mtu mwenye msongo wa mawazo. Mimi ndo rafiki yake, nikasema ngoja nikae naye chini nimdadisi. Nilipomdadisi akaniambia ana shida na ana matatizo. Matatizo yake yanatokea hapa nyumbani. Diana anasema yeye ana ndoto.
We. Sasa mbona mnamfunyafunya muda wote? Si umwache aongee? Mwangalie kwanza. Endelea we.
Diana anasema yeye ana ndoto ya kuwa mwanamuziki.
Sasa unaona Mama Diana, umeona upuuzi wa hawa? Yaani huyu mjinga amekwenda kwa huyu mjinga mwenzao, wakakaa wakazungumza upuuzi wao wakamaliza. Leo ndio huyu mjinga mwenzake anakuja nyumbani na huyu mpuuzi. Hivi anafikiria kuwa muziki, kuwa mwanamuziki ni hivi tu. Wanamuziki wamesoma, kina Zuchu kina Diamond wamesoma. Mama Diana, kila wakati nakwambia huyu mtoto mimi atanifikisha mahali pabaya. Na wewe rafiki yake, mimi nafikiri wewe unijui mimi vizuri. Sasa ngoja, nitakachokufanya leo hautasahau. Na wewe umetoka huko umemletea na ujinga ujinga wake huo kwa ajili mpumbavu. Njoo. Na wewe vile vile unaniambia nini? Wewe unaniambia nini mjinga? Njoo hapa, njoo hapa. Pumbavu wewe. Pumbavu mjinga, mjinga wewe. Hakuna pumbavu. Sitaki wajinga wajinga waniletee maneno ya kipumbavu kila siku hapa. Usiniletee ujinga. Hata siku moja sitaki kusikia upumbavu wako. Sasa nakwambieni. Ngojeni, hamnijui.
Baba msamehe.
Chukua mabegi yako. Haya, peleka kule. Nasikia nenda hiyo takataka yenu. Chukua pumbavu wenu. Kwenda. Nimesema kwenda.
Basi basi, naumiza hawa jamani, sikuelewa. Naumiza hawa.
Mama Diana, sikiliza. Kwa upuuzi upuuzi huu naonekana unawatetea. Na wewe kama unaweza kwenda na wanao. Nipande kichwani. Toka kwenda, kwenda.
Sasa haya ndo maisha gani haya jamani?
Twende. Diana, Diana tuondoke. Unakaa hapo sasa unafanya nini Diana? Nyanyuka tuondoke.
Siwezi kwenda huko. Mimi nitaenda wapi Aisha? Nimeshazoea kukaa na mama yangu. Siwezi kuondoka nikakaa sehemu tofauti na mama yangu.
Hivi una akili timamu kweli Diana? Eh? Wewe sio bure, utakuwa na matatizo. Kwa hiyo unataka urudi tena kule? Si ndio?
Nirudishe kwa mama yangu.
Unaenda kuishije? Eh? Diana nakuomba tuondoke. Hivi wewe, naomba nikuulize swali.
Nirudishe kwa mama yangu.
Kwanza unajua yule baba ana roho mbaya sana. Kwa yaani yule baba simpendi. Nyanyuka Diana tuondoke. Nakuomba nisikilize mimi. Nakuomba, mimi ndio rafiki yako kipenzi. Nisikilize mimi Diana. Umenielewa? Nitakusaidia. Yaani mimi ndio msaada wako uliomacho. Sawa? Ila kule tena usirudi. Tunaona yule baba yako alivyo. Mama yako mwenyewe pale kaongea nini? Wewe umefukuzwa. Ana kauli pale. Diana nakuomba, niko chini ya miguu yako. Nyanyuka tuondoke. Sawa? Haya, nyanyuka. Sasa usilie, utaniliza na mimi. Sasa unavolia hivyo unamaanisha nini? Nyamaza tuondoke, mimi nitakusaidia. Mimi niko na wewe sambamba mpaka mwisho. Sawa Diana? Haya, nyanyuka tuondoke.
Sasa hizi jamani. Vipi, mbona tena mnalia vipi jamani na piskali eh? Wadada, hata kuniitikia mna roho mbaya.
Mama Diana. Mama Diana.
Abe mume wangu.
Vipi? Mbona uko hivyo?
Hamna mume wangu, nipo kawaida tu.
Hapana, sio kawaida yako niliyokuzoea. Sio kawaida yako kabisa niliyokuzoea.
Ni kweli mume wangu, niko sawa.
Hujui namna gani tunavyohangaika. Haya maji yenyewe kupandisha kwenye mnara, lazima uweke huku. Umeme upandishe maji ndio yatumike namna hii Mama Diana. Mambo haya fanya watu wengine, sio wewe Mama Diana. Lakini inafika mahala umekuwa na mawazo mawazo mpaka maji yanamwagika hujui. Niambie kuna nini?
Ni kweli mume wangu, siko sawa.
Kwa lipi?
Toka Diana ametoka hapa nyumbani mpaka leo sijui hata huko aliko yukoje, sijui anaishije na sijui yupo katika mazingira gani. Kiukweli hilo linaniumiza sana moyoni mume wangu, naumia sana. Ni bora hata ningejua mahali alipo, lakini sijui chochote. Naumia sana mume wangu.
Nilijua tu hakuna kingine, ni upuuzi wenu tu wewe na Diana. Najua siku zote kwamba wewe akili yako, mawazo yako bado yako kwa yule mtoto. Kwa nini mke wangu unaniharibu akili yangu? Kwa nini jambo moja tunalirudia kila wakati? Diana anafikia mahala kuvunja nyumba yetu. Unamfikiria mtu mmoja mpaka mawazo yanaharibika. Kwa nini Mama Diana? Imefika mahala nimechoka. Sasa amua mambo mawili: kubaki kwenye ndoa yako, kwenye nyumba yako, ama na wewe toka, mfate mwanao Diana. Nimechoka.
Sio ya njiti kule mwana Rajabu mlomkuta Tanga. Sijafanywa msikule msipate tabu kumaliza waganga. Hapo vipi shemu?
Shemu hapo umepatia kabisa. Yaani safi kabisa shemeji yangu.
Wewe unajua.
Vipi?
Kwa sauti gani ambayo umeimbia?
Yaani unapenda kunikandia huyu. Aimba yeye basi.
Mimi nitaimba lakini tofauti na wewe.
Shem, asikuvunje moyo bwana. Unajua. Unajua kabisa Shem. Sema sikia kama kuna hodi. Resha.
Oh,
Vipi?
Resha vipi?
safi.
Mambo?
Poa.
Karibu.
Asante.
Chukulie kiti hapa.
Karibu kaa.
Asante.
Diana. Vipi? Mbona mnyonge vipi?
Yeah.
Resha. Ah, safi vipi?
Safi.
Nini shida, mbona wanyonge?
Domi hapa tuna shida na tuna matatizo. Au Diana ana matatizo.
Ya nini tena?
Amefukuzwa kwao.
Umefukuzwa?
Yeah.
Tatizo?
Kuhusu yale masuala yake ya muziki.
Aha.
Ndio hivyo, amefukuzwa.
Do, Diana pole sana.
Kwa hiyo nisitake kuzunguka sana Domi. Mimi nimekuja hapa naomba unisaidie au tumsaidie Diana.
Tumsaidie kivipi?
Unajua mimi pale nyumbani kwetu sina mamlaka yoyote. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Domi, tumsaidie ndugu yetu.
Yaani unamaanisha tuwe naye nyumbani? Babli, unaonaje hilo?
Mimi nafikiria tumsaidie Domi kwa sababu amekuja na matatizo.
Shem, mimi kwa hilo sijali afya kwa sababu ni mwanafunzi.
Lakini alishasema kwamba ana shida ya matatizo na amefukuzwa.
Kuja kupata kesi hapa kusema kweli. Mimi ningeona yani kama yani tungeenda tu kwa wazazi wake kumwombea msamaha, ningerudi tu kwao, kutokana bado anasoma.
Tuende kwao tena na wakati ushaambiwa kama amefukuzwa. Alafu tuondoke tuende kwao sasa.
Tukamwombea msamaha, sasa itakuwaje?
Sio kweli kweli.
Aya.
Afu mbona uko hivyo unaweka kizingiti? Yusu mwanamke mwenzako amekuja na shida.
Hata kama angalia nani na jinsi alivyokuja.
Unatakiwa una huruma.
Mimi naona Babli tumsaidie.
Tumsaidie, mchukue mpeleke ndani.
Haya.
Asante sana Domi.
Kuwa na amani Resha. Hapa kwako.
Baadaye.
Resha niambie. Vipi lakini? Mambo yanaenda safi kabisa.
Poa, nashukuru Mungu.
Karibu bwana, jisikie uko huru kabisa.
Ila Domi, nakuamini.
Ah.
Tena nakuamini sana.
Imepita Resha.
Nakuamini Domi.
Jali.
Sio na wasiwasi.
Nakutegemea.
Sio na wasiwasi, tutakuwa naye.
Basi sawa, mimi ngoja niwahi nyumbani.
Basi poa.
Baadaye Ah, poa baadaye.
Poa re mwanangu, haina noma. Karibu tena au vipi?
Basi poa.
Fresh.
Hivi bwana, hicho kitu mwanangu mwaka mzima vipi babu?
Acha mapepe babu.
Vipi babu? Shamba ni?
Oa wewe vipi mwanangu wewe? Mbona kila siku mwanangu biobi kibao micharazo mkifika maskani mnachalazia kinyama wanangu, basi wasomi wanangu chawi nini? Tujane akili zenu hizo, tujane akili wanangu. Mbona kama hivi maskani mnaenda longi wanangu, sisi kweli hapo wenyewe feeling za muziki tu mwanzo mwisho, si unajua zile.
Baridi.
Amna mnapoa maskani kila siku tunakaa kifofo tu hapo wenyewe mtaki kutoboa ni wanangu, hamna sikia sikia tu kina nani nini au vipi? Kuna MC kibao wa WB tu, si unajua zile. Sio ni poa wanangu, au vipi? Waelekeze watoto ujue.
Baridi mwanangu.
Wasikilizeni wanangu, sisi ndio vitu busy na kuimba au vipi? Mimi ukiniambia kuimba kutu nini, si unajua zile. Mimi nitakuelewa.
Au si?
Yaani sasa hivi akili yangu mimi nafocus kuimba kutoka mimi ndoto zangu au vipi wauni? Nimeshazielekeza kwamba natoboa.
Toboa au
Natoboa ni njia pale mimi naiona file. Oh, mimi navaa mwanangu kama chopa wanangu, mimi naondoka bye bye wanangu, ile kulala na nini mwanangu, ile kufagilia wanangu au vipi wanangu, sema nini?
Baridi, baridi.
Sio sawa wanangu.
Oya, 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 oya Masela.
oya, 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 domi msela.
Safi, mambo vipi? Naambia
Kama gawa.
Oh, vipi dozi?
kama kawaida mambo anasema.
Bana.
Ah, safi vipi?
Sio, si unajua.
Naona kama kawaida yenu.
Kama kaida yangu mwanangu akiharibiki kitu, sema nini?
Naambia.
Leo na hapi mwanangu, nielekeze kwanza peleko vipi mtaani hapa.
Bani boy. Chuma kipo ndani ninapokuambia sasa hivi.
Ah.
Mimi nilijua tu.
Nakubali uko fasta sana mwanangu.
Vipi lakini?
Fresh, sema nini? Mbona kama hivyo ghetto tu mazingira kama hivyo nini? Uchawi nini mpaka ipo ghetto mazingira sasa hivi? Yaani kwamba shemeji au vipi?
Sio kusoma napitaka huyo huyo ndugu yangu.
Ah, wewe siku ile. Wewe mwanangu uko fasta mpaka umeenda mpaka kwenye mazingira usha utawala au vipi ushaua?
Hamna shida ipo wapi pale? Kama mgeni na mimi ndugu yangu.
Sema sio kweli, afu tambua mwanangu yule pale mwenyewe akusoma afu mwa si unajua familia inamzingatia mwanangu. Kutoka na yule mtoto mwanangu kumzingatia mazingira mahitaji yake shule, si unajua? Ana wazazi afu shule inamhitaji mwanangu. Afu wenyewe stendi ya jela mwanangu oa. Angalia mwanangu.
Ila Vani, sikiza nikwambie kitu ndugu yangu. Unajua yule demu mwanangu ana shida. Yaani ana shida chungu mbovu ninavyokuambia.
Ah.
Yaani hapo kaletwa tu kuna demu mmoja hivi anaitwa Resha.
Yeah.
Huyo mchizi wangu fulani kaja naye tu pale Nyagesho.
Yaani kiuni kwamba sio poa kwamba unakuja maskani kutamba kwamba da manzi go ghetto nini mazingira ya utawala oya oya. Sio oya oya mwanangu. Ile yenyewe stendi ya jela kama unavyojua mwanangu kinamia tu oa.
Vani, sasa unaona?
Utafeli mwanangu, afu mtani kwetu hapo wenyewe tunajua mazingira unavyoishi mwanangu, macho kuona utakuta oa wazee wataingia oa. Oa mwanetu unaenda loge ujue.
Kwa hiyo umeamua unichanganye.
Au unaenda unaje wauni?
Sasa shida nini?
Sema nini mwanangu, hiyo kweli mwanangu. Domi hapo umepotea mwanangu. Sema hapo kweli umepotea mwanangu.
Naona kandamiza msumari hapo hapo.
Sasa kama msumari mwanangu hapo umepotea.
Sikiliza bana. Ngoja mimi niende.
Yeah.
Kisha jioni tutakuja kuzingatia yale masuala yetu tulio ongea.
Kama
Sema nini mwanangu?
Tutakuja tutaongea vizuri.
Sema kweli.
nini?
Kweli.
Kwa hiyo ongea pointi basi, mbona ongea nazi kweli nini sasa kama pepe mtoto wewe? Yaani kupe chai ndio enjoy au vipi?
Oya bani, achana naye bwana huyo. Usikia?
Oa vipi? Wewe ndo mwanangu.
Sasa ngoja mimi kwanza niende home kidogo nikafikirie jinsi gani ya kumuone yule binti kisha baadaye
Simu hii tunakupenda mwanangu.
haina shida. Ngoja acha niwahi.
Tunakubelieve ile ile sababu tuendelee mazingira, unajua?
Oh, sema nini Domi oya? Zingatia mwanangu.
Haina.
Oya babu, nakunywa unajua nini babu? Yeye unasema kuja hapa na kunywa vipi babu? Oya sema nini?
Oa mwanangu.
Oya nini mwanangu, ushaulizwe mwanangu, umekuja leo nataka kunyapala maskani kwetu au vipi?
Mimi nataka mzigo.
Mzigo gani babu?
Oya Vani.
Acha mapepe wewe, tulia kwanza vipi? Sina mzigo hapo.
Mzigo hapa. Kabla mimi nataka mzigo.
Sio kama down, tulia kwanza, mzigo gani sio tuelewe.
Oya kama na mzigo mpe babu.
Yo.
Yeah, mimi nataka mzigo mwanangu.
Acha mapepe mdogo wangu maskani, wenyewe tuletea tu mabonye tu, au wenyewe maofisa ujue, au manyungu ujue.
Sikia mwanangu, sikia nikwambie mwanangu.
Hao ndio zao ujue kinga maskani kwetu ujue, unajua zile.
Sikia basi. Mwanangu, oya we. Mimi nataka mzigo mwanangu, nataka mzigo wa maana. Yaani mnapochukulia nielekezeni nikachukue mwenyewe.
Mwanangu mwenyewe nimeokota. Mimi sielewa nini mzigo unapopatikana.
Sasa utanipelekea huko ulipokota. Unaonaje?
Nikupeleke wapi?
Ulipokota.
Hii kama zali tu mwenyewe tembea tu njia hiyo hapo hiyo unaweza kaokota. Nimemwaga kibao.
Kabisa.
Wewe tu. Afu nilege mkono kama hivyo sasa niweza nini mwanangu?
Kabisa. Eh?
Ndio.
Mimi nataka kuleta mbona patikana.
Wewe nimeokota.
Eh?
Wewe nimeokota. Unajua piga piga hapa. Ina maana yule akakuja maskani.
Oh, tuka babu achia.
Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia.
Oa, kama hivyo, kama hivyo poa. Oa, oa, osa vipi mbona kama hivyo osa? Osa. Mbona kama hivyo, mbona kama hivyo? Mbona amepiga kwa oa, oa. Oa. Ah, wanangu mbona kama hivyo mwanangu, sio kweli bwana, oa, oa, mwanangu. Osa, osa. Oa, taratibu basi mwanangu, mbona kama hivyo Oa, mimi oa.
Tulia hapo. Tulia, tulia. Tulia.
Oa mtoto.
Tulia, tulia.
Oa, oa, maliza.
Tulia. Tulia. Tulia.
Oa, bwana ni pesa mwanangu, oa. Waule oa. Oa, oa.
Tulia.
Kama hivyo asubuhi tu mwanangu mwenye sehemu.
Tulia, tulia.
Oa, maliza basi kiuni oa. Mwenye kiuni tu. Oa, mwenye kiuni fresh ukota. Bado poa, mimi nakuungia fresh wewe vipi? Ushauri nini? Oa. Nitakupiga. Wa mdogo ndio vipi oa, jichange basi mdogo wangu oa wewe.
Leta mkono hapa.
Mwali bwana afande.
Asubuhi oa wewe, vipi mdogo wangu?
Piga bonge la kofi.
Kwanza mimi najua, mimi najua. Oa sasa vipi oa wewe, unasha vipi sasa mdogo wangu oa?
Tulia, tulia. Tulia. Sasa mnajua.
Oa wewe njoo kwanza huku babu. Oa, oa mheshimiwa.
Tulia. Leta. Kwanza mnajua. Mnajua.
Wewe. Afande, oa mdogo wangu ana mapepe kama mapepe.
Haya.
Usiboshabokea.
Twende mbele.
Usiboshabokea.
Mbele. Utaenda kunionyesha. Mnavuta bangi mchana kweupe, mnavuta bangi hapa. Umalize na tena
Naenda.
Twende mbele. Sikia, nataka kusema ulipookota huko. Usimuokote.
Usikilize bwana.
Usimuokote.
Naenda.
Nataka uniungie kitu.
Fresh mwenyewe poa fresh.
Nataka kunionyesha ulipookota. Usimuokote. Vuta bangi mchana hapa. Mna kazi. Vuta bangi mchana. Vuta bangi mchana hapa. Mna kazi ya kufanya. Eh? Hamna kazi ya kufanya. Mnavuta bangi hapa mchana.
Wewe
Twende mbele wewe.
tunatumwa
Tumetumwa. Nenda kaonyesha ndo tulipokota.
tunatumwa.
Tumeokota. Twende mbele.
Wewe.
Hodi.
Karibu.
Habari hapa mama.
Salama, habari za shule?
Ah, salama. Mama, anajua unifahamu.
Ni kweli sikufahamu.
Mimi ni msamaria mwema tu na ni mwanafunzi mwenzake na Diana.
Ah. Hata nilipokuona tu nimefahamu kama ni mwanafunzi mwenzake na Diana. Karibu.
Asante. Sasa sijui Diana nimemkuta.
Diana. Diana amesafiri, ameondoka shamba kwa bibi yake.
Mama, ni kwa nini Diana ameamua kusafiri kipindi cha mtihani pale shuleni? Hakuona kama ni tatizo na hata kwenu pia. Basi sawa mama, mimi wacha nimkabidhi bahasha. Nimepewa na mwalimu mkuu nije niwaletee. Tutaonana siku nyingine, ila atakaporudi Diana usikose kumsalimia.
Haya, sawa, karibu.
Asante.
Haya.
Habari mzazi wa Diana Gabriel. Mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya Toangoma Secondary School. Kutokana na ukimya wa mwanafunzi Diana kutokuhudhuria kwenye mitihani ya taifa bila taarifa maalum, uongozi wa shule umeamua kumfukuza shuleni mpaka pale tutakapopata taarifa zake. Hivyo uongozi wa shule tumeleta barua zaidi ya mara tatu, lakini hakuna kitu chochote ambacho na feedback yoyote ambayo imerudi shule. Mimi mwalimu mkuu wa shule ya Toangoma nimeamua pamoja na uongozi mzima wa shule Tumeamua kumstopisha Diana kuja shule na kutokufanya mtihani wa taifa, kwani inaonekana dhahiri kwamba hamkuwa tayari katika kurejesha feedback ambayo tungelipata uhusiano mzuri baina ya walimu pamoja na wewe mzee ama nyinyi wazee wa Diana.
Kila siku najiulizaga, majibu siyapati, hata nikiumizwaga na kosa la kufanya. Kama wewe ungefanyaje? Maumivu yanatosha. Mapenzi yangu kwake yeye, leo shubiri naiona. Kila siku najiulizaga, majibu siyapati, hata nikiumizwaga na kosa la kufanya. Kama wewe ungefanya.
Wow, Diana. Diana, hivi ni wewe au masikio yangu yananidanganya?
Kaka ni mimi, ila inawezekana masikio yako nayo yamesikia vibaya.
Hapana Diana, kwa sababu tangu niko getini na kusikia wewe tu hapa unaongea.
Ni mimi kaka.
Diana, unaimba na una kitu. Diana, unaimba sauti mzuri kabisa. Kumbe Diana mwimbaji. Yaani una kipaji Diana. Kwa nini sasa unaficha?
Lakini kaka.
Lakini nini Diana?
Mimi hapa kweli nina ndoto za kuwa mwanamuziki.
Diana, nitakusaidia. Nitatimiza ndoto zako za muziki.
Nitashukuru kaka.
Nitalizingatia hilo swala.
Sawa kaka, nitashukuru.
Oya Nyandu, unasikia kodi hiyo mzee?
Nasikia vitu hivyo.
Hatari sana. Kuna mtu anagonga huko.
Yeah. Domi.
Nyandu vipi?
Yeah, karibu.
Dominic.
Niambie bosi wangu, mambo kama kawaida vipi?
Mambo anasemaje kijana? Umepotea mzee.
Tupo ndugu yangu.
Simu zangu upokei.
Mambo tu ndugu yangu.
Mkiwa mnadaiwa mnakimbia au sio?
Hapana, hamna. Mambo mengi ndugu yangu.
Mambo gani niambie mzee?
Maro ni story ndefu sana ndugu yangu.
Niambie mzee.
Sema nimekuja na binti huyu hapa. Story ndefu Maro, huyo binti bwana ana shida sana.
Okay, shida gani?
Yaani shida yake nikielezea hapa haishi hapa Maro.
Okay.
Ila ndio hivyo bwana, najua aliletwa pale na shoga yake. Sasa nimeamua kumsaidia, lakini katika kumsaidia binti nimegundua kwamba ana kipaji. Kwa binti anaimba Zuchu akasome ndugu yangu. Kwa hiyo ninachokiomba hapa sasa hizi ndugu yangu tumsaidie binti.
Okay.
Inawezekana ndio
Tumsaidie vipi yani na yeye akae ndani kama wengine au?
Yaani umesikia Malo?
Eh.
Unajua msaada wake inawezekana labda ana kidogo dogo ndio maana anataka nini? Msaada. Kwa hiyo si labda msaada labda ni uko bure, hapana. Kwa hiyo ndo atasema.
Sisi zunguka hivi.
Umesikia Malo? Msaidie ndugu yetu Dominic.
Hamna noma, ngoja tumsaidie mzee. Msetie nani hapo? Msetie stendi.
Tumsikie kwanza hapo.
Usiogope.
Sasa kuna biti moja hivi kwanza. Nataka test kupita huko. Afu tuone.
Kweli mimi sina kujua.
Akipita huko. Unajua kweli huyu sister yuko vizuri.
Kila mtu yana
Punch punch punch, twende tena.
Kila mtu yanamliza, tena yanaumiza, hata mama yalimliza.
Tiana.
Mapenzi.
Okay. Wait kwanza.
Mtu yanamliza tena yanaumiza, hata mama yalimliza. Mapenzi. Kila mtu yanamliza tena
Wewe unasikia mwanangu sauti hiyo? Unasikia?
Anajua.
yanaumiza,
Yuko vizuri mwanangu.
Mara nimekwambia wewe binti, nimekwambia wewe binti balaa.
Wewe umemtoa wapi mzee huyu?
mapenzi.
Mjini anaenda, huyu mjini anaenda.
Sasa hiyo ni nusu.
Mjini anaenda, yuko vizuri.
Hiyo ni nusu tu Maro.
Yuko vizuri. Okay, sasa kwanza tuchukue namba za simu hapa kwa sababu pale leo tumemaliza hapa. Sawa eh?
Ndio.
Tuchukue namba za simu hapa ili baadaye naweza nikamuita sister hapo aje kufanyaje?
Kwa nini nisichukue kwangu tu?
Wewe namba zako sinazo mzee, nikupigia upokei.
Sasa mimi si ndo kuja huku utanishtua tu ndugu yangu.
Ah. Oya, usimamwona ndugu yako tena huyu.
Achana naye. Ngoja tuchukue namba yake.
Chukua namba.
Kila mtu yanamliza.
Kwanza. Okay. Sasa mimi nadhani tumeshamaliza.
Haina shida.
Basi tutawasiliana. Hamna noma, au sio?
Oh, yando. Sasa niwazingatie kwa umeme kidogo hapo. Tutaona.
Shilingi ngapi?
Ah. Sana sana.
Au sio?
Haya.
Umetisha.
Hapo hapo. Oya, bibi Diana twende bwana.
Karibu sana. Eh?
Tunamaliza.
Si anaaga jamani, anaaga.
Poa bwana, muda wote ndugu yangu.
Poa poa. Hela umeme na chakula huko.
Eh, unajua.
Mjini hapa.
Raha ya mapenzi, raha ya mapenzi, mimi kuwa na wewe, kuwa mbali nawe, kuwa mbali nawe, mwenzio wala sitamani. Raha ya mapenzi, raha ya mapenzi, mimi kuwa na wewe, kuwa mbali nawe, kuwa mbali nawe, mwenzio wala sitamani. Raha ya mapenzi, raha ya mapenzi, mimi kuwa na wewe, kuwa mbali nawe, kuwa mbali. Hello.
Yes, hello. Mambo.
Poa, nani mwenzangu?
Okay, sawa. Unaweza taratibu taratibu utanifahamu, wala usiwe na haraka. Unaweza ukaniambia uko sehemu gani?
Hapana, siwezi kukuambia mahala nilipo, maana sijui naongea na nani. So, niambie ni nani?
Okay, sawa. Labda nikutoe hofu tu na mashaka. Unataka kuniambia hii sauti huikumbuki kabisa? Okay, fine. Sasa iko hivi. Mimi ni yule Scorpion D.
What? Kweli? Unasema kweli jamani? Jamani, nisamehe bure kakaangu, sikujua kama ni wewe, maana nilikupa tu namba zangu za kwako, sikuwa nazo jamani.
Sawa, okay. Sasa nikutoe tu hofu na mashaka. Unakumbuka moja kati ya ahadi zangu nilikuahidi kwamba nitakusaidia?
Ndiyo nakumbuka.
Ya, sasa nataka kwenda kutimiza zile ndoto zako. Sema kitu kimoja sasa nataka kutoka kwako. Nahitaji hili swala ambalo tunaenda kulifanya mimi na wewe, sihitaji Dominic ajue hata kidogo. Nadhani umenielewa.
Ndio.
Naomba ufanye hivyo. Sasa mahala ambapo pakutana mimi na wewe ni Mnarani. Nadhani unapafahamu. Ya, fanya hivyo.
Sawa sawa. Sawa basi mimi nimekuelewa. Nitafika hapo mapema bila kukosa. Nimekuelewa sawa. Ah, sawa.
Kila mtu yanamliza, tena yanaumiza, hata mama yalimliza. Mapenzi kila mtu yanamliza, tena yanaumiza, hata mama yalimliza.
Siamini kabisa.
Mapenzi kila mtu yanamliza, tena yanaumiza, hata mama
Resha. Naomba uongee na Diana umwambie wapi jana alienda kulala. La sivyo msaada wangu sasa unaenda kwa mwisho.
Diana, mbona unaanza kunitia mashaka? Au umeshasahau wema wangu niliyokufanyia? Eh? Kumbuka wewe una matatizo, alafu hapa kwa Domi upo kwa msaada tu na sio kingine. Tunaomba utuambie jana ulilala wapi?
Diana, si unauliziwa na shoga yako? Tumeacha kazi zetu kukusikiliza wewe hapa.
Lesha, kuhusu jana nililala wapi nitaambia, lakini kwa sasa siko sawa, naombeni mniache nipumzike. Nikiwa sawa nitakaa chini na Dominic nitamweleza kwa nililala wapi jana.
Diana, kwa nini usiongee sasa? Hebu tueleze jana wapi umeenda kulala?
Diana, naomba utuambie jana ulilala wapi ili tuendelee kukusaidia, sawa eh? Nadhani umenielewa.
Jamani, kwa nini mtaki kunielewa? Nimwambia kwa sasa siko sawa. Lesha, nitakaa na Dominic nitamweleza kuwa jana nililala wapi. Kwanza wala hata msijali, nililala sehemu salama tu.
Hapa sio sehemu salama sasa. Leo hii ushajua wapi sehemu salama kushinda hapa, si ndio manake?
Resha, kwa nini mtaki kunielewa? Kwani mimi nimewaambiaje jamani hapa? Nimewambia ni siko sawa. Nikikaa sawa nitamwambia Dominic nilikuwa wapi.
Shida nini?
Diana,
Naomba ni mniache.
Kwa nini unaficha sasa? Resha, unamsikia Diana? Anakwambia ameenda kulala sehemu salama.
Diana, si useme.
Leo hii hapa nyumbani sio salama, si ndio maana?
Sema basi.
Jamani, kuhusu jana nililala wapi? Wala msiwe na shaka. Jana nililala sehemu salama. Si unaona hata sasa hivi niko salama. Lesha, kwani unataka kunielewa? Dominic, mimi siko vizuri kwa sasa. Naombeni mniache nikapumzike. Nikiwa vizuri nitakaa chini nitawaelezea.
Diana, hebu kuwa serious basi. Eh?
Nitaambia, nimesema jamani. Kwani mbona mnaniforce hivyo? Eh?
Resha, unaona ujinga huu? Sasa basi, nataka ukamwambie shoga wako wapi jana amelala, la sivyo huu ndio msaada wangu wa mwisho, na usiku huu unaoingia huu mtaondoka. Nenda kaongee naye sasa. Nenda sasa kamwambie shoga yako. Ujinga gani unaofanya? Yaani mtu unamsaidia, unafanya kila kitu ili mradi kwamba uwe.
Mara ngapi nimekusaidia? Mara ngapi nimekusaidia? Kusamehe hakiwezekani kabisa. Yaani basi mwanamke akishazingua.
Uondoke.
Lakini nilikwambia mimi.
Kwa hiyo umetukosea sana, umetukosea tena, umetukosea. Umetukosea sana. Tunaomba uondoke kwenye nyumba.
Nisamehe.
Tunaomba uondoke sasa hivi.
Nikusema kitu gani? Nilikwambia siku ile uende kwani tukakombe msamaha, ajabu ukaniona mimi kama fala sina akili.
Mimi
Nani akusamehe? Nani akusamehe? Nani akusamehe?
Sina cha kukusaidia kutokana na huyo.
Nyamaza kimya, nyamaza kimya. Ondoka. Nani akusamehe? Ondoka kwenye nyumba.
Bwana nikusamehe mshenzi kubwa.
Tunaomba uondoke. Hustahili kabisa kukaa kwenye nyumba. Kwa hicho ulichokifanya, tunaomba uondoke. Nani akusamehe? Hakuna kukusamehe. Diana, umetukosea sana. Tena umetukosea pakubwa kabisa. Tunaomba uondoke.
Yaani ndio ulikuwa mshahidi wewe. Wewe ndio ulikuwa mshahidi tena mjumbe ndio, kabisa mjumbe ndio. Mimi nikakuambia shemu wewe tukamwomba msamaha kwa wazazi wake. Wewe ukaongea na wewe demu yako.
Inatosha, inatosha.
Sasa hivi kimewakuta kitu mnaanza kuongea utapeleka.
Inatosha. Inatosha, usiongee lolote.
Baba fanyeni mnavyojua msichanganye.
Tunaomba uondoke.
Wewe Diana, kwani nakufanya kitu kama hicho Diana?
Nisamehe, mimi kaka nitaenda wapi?
Utaenda wapi? Kwa nini? Kwa nini umeondoka bila kuniambia sasa? Diana, nilikusaidia sana Diana. Kila ulichokuwa ukikitaka mimi nimekupa. Kitu gani nimekosa kwangu mimi? Sasa imefika mpaka nimekupeleka kwa producer. Leo unaondoka unaenda kwa producer kisiri kabisa Diana, eh? Kwa nini uliondoka bila kuniambia? Diana, nakwambia sasa, sikiliza. Mara ya mwisho ndio umeona kwamba fadhila zangu mimi sizo, ukatembea na producer. Si ndio manake?
Nisamehe. Nisamehe.
Nikusamehe.
Mimi sijakusudia. Nisamehe.
Kwa nini sasa umefanya vitu kama kijinga kama hivi?
Sikujua kama itakuwa hivi.
Hukujua kama imekosa?
Mimi nisamehe, ukinifukuza mimi nitaenda wapi?
Diana, usichokijua sasa, producer unatembea naye. Producer Diana ameathirika Diana. Kwa nini Diana amefanya vitendo vya kishenzi?
Oya Domi.
Sikutegemea.
Wewe, kidogo. Ondoka, ondoka, ondoka. Tunaomba uondoke, ondoka, ondoka.
Sasa mimi nilikwambia shemu, lakini kutaka kunisikia sasa hivi sasa ndio majuto mjukuu ndio namfukuza.
Hebu niachie bwana.
Yaani sina cha kukuombea msamaha kutokana nilikwambia tuende kwenu ukakataa. Mimi sina cha kukuombea msamaha.
Wewe upumue kabisa, hamna tena.
Tuondoke, tuondoke, tuondoke. Achana nao, tuondoke.
Unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is not reachable.
Kachupi! Kachupi! Hebu toa msaada kidogo. Weka kingo chako chini basi. Taratibu. Haipo sawa. Hebu Kachupi sogea. Askari gani kwa mzee mzembe? Mtu masaa 20. Shike taratibu. Matendo kwa majibu yako. Yes, ndio kipindi ambapo mwezi wa pili na kuniibia. Na kipindi ambacho nilikuwa natoa msaada.
Ah, Shadrack, acha maigizo bwana. Huyu dada vibaka nishike lipi?
Okay, hebu nisikilize. Wakati unipigia simu ndio kipindi ambacho tunatoa msaada. Wakatokea vibaka na kuniibia simu yangu.
Msaada?
Hebu nisikilize.
Unamsaidia ni nani?
Hebu nyamaza basi unisikilize, nielewe.
Nataka kujua.
Okay, nisikilize mimi.
Wewe ni mume wangu, umerudi na mwanamke, nahitaji kujua mwanamke ni nani.
Kwa kufahamu hilo basi naomba unisikilize na kuelezea vizuri. Huyu dada nimekuta njiani akiwa anatembea. Ni ghafla tu nikashangaa yuko chini na alikuza Okay.
Sitaki story Shedrack, huyu ni nani?
Ni mtu ambaye matatizo nimemsaidia.
Unamsaidia vipi?
Shemeji tupishe.
Unamsaidia mtu usiyemjua?
Kikio sio Kitu gani ambacho kielewi unazungumza?
Inawezekana vipi? Ninachotaka kujua huyu ni nani na umeacha kwenye nyumba yetu kama nani?
Tutaongea ndani.
Nimesema nahitaji kufahamu yeye ni nani.
Okay, nisikilize basi.
Sijui umenielewa?
Okay, kama umeshindwa kunisikiliza na kuelewa, naomba nipishe tuyazungumze ndani.
Hawezi kuingia ndani bila kufahamu.
Helen, Helen, Helen.
Hatoingia.
Tafadhali.
Shedrack, nasema hivi, huyu dada bila kujulikana humu ndani aingie.
Nimekwambia tutazungumza ndani.
Unakuja naye kwetu kama nani?
Helen.
Hatoingia.
Helen.
Shedrack, nasema hivi, hatoingia ndani ya nyumba yangu.
Ah.
Kama mimi ni mke wako, humu ndani hatoingia. Shika maneno yangu.
Kachupi nikiza.
Sielewa hata
No, mke wangu hapana. Achana.
Hapana. Sio kawaida yako. Hata tuelewe vipi.
Sawa, lakini nimechelewa mke wangu. Uje kunielewa, nimechelewa. Labda kama kuna lolote.
Kwa ina maana sababu ya huyu mwanamke aliyeko humu ndani ndio maana leo hata chai haiwezekani kuiweka. Sio?
Helen, hebu acha basi mambo yako.
Sio kawaida. Kwa kawaida lazima uje chai, hata umechelewa vipi mume wangu.
Uko sahihi.
Lakini leo kwa sababu yupo huyu
Mke wangu.
hivyo. Kwa sababu mimi ndo ninaishi naye humu ndani, umemleta tu hujaniambia chochote wala sijui chochote kuhusu yeye. Nahitaji kufahamu kuhusu dada humu ndani. Ndipo utaondoka. Hivyo tu.
Helen, nimekuambia niko nje wakati mke wangu. Hebu kunielewa basi. Acha nikutoe hofu na mashaka.
Sihitaji kutolewa hofu na mashaka, Shedrack. Nimekwambia ninachotaka kujua ni kuhusu dada kisha tena kazini. Basi simple tu hivyo.
Helen, nimekwambia sina lolote unifahamu kuhusu mwanamke.
Ah, we, sitaki maigizo.
Nakwambia.
Umwokote huko ulikomuokota kwa madai yako. Umlete hapa ndani aishi na sisi. Leo siku ya ngapi? Alafu je niambie kwamba hujui chochote kuhusu yeye. Sio kweli. Kuna kitu mnaficha. Ndio ninachohitaji kujua.
Helen! Naomba tusibwana asubuhi asubuhi. Naomba
Nahitaji kujua kuhusu yeye ndipo utaondoka.
Nimekwambia, nishakwambia. Na kila siku nakwambia. Hakuna unachofahamu chochote kuhusu mwanamke. Ninachofahamu kwamba ni mtu ambaye nimemkuta barabarani, nimempa msaada basi.
Uliyemleta hapa. Alafu sifahamu chochote kuhusu yeye.
Sawa, nimemleta. Lakini sishakueleza kila kitu kuhusu yeye. Au kitu kingine unahitaji kutoka kwake.
Umenieleza nini?
Nimekwambia ni mtu ambaye nimempa msaada, nimemkuta barabarani amedondoka. Si vingine tunafahamu.
Msaada gani? Nahitaji kujua shida gani, kwa nini yuko hapa?
Sawa. Nachelewa kazini, naomba usinicheleweshe.
Na hii nyumba haitakuwa na amani mpaka nitakapojua kuhusu dada. Nadhani umenielewa.
Nafuta kwa ya Mungu tuishi hivyo.
Sasa nimeamua.
Na si vinginevyo.
Shedrack, kwa maana mwanamke wako kuna kitu mnaficha, sivyo?
Utaka nielewe nini wewe sasa? Helen, naomba usinivunjie heshima. Nakwambia wewe usinivunjie heshima.
Ninachotaka ni kujua kuhusu yeye. Basi.
Okay. Acha tumalize hii. Nafikiri si kwa sababu naomba tumuite dada, tumuulize.
Hiyo Hilo ndio la msingi.
Helen. Mke wangu ananipa mashaka sana. Imefika kipindi huniamini kiasi hichi.
Sio kwamba sikuamini, ila ninachohitaji ni uhakika. Umenielewa Shedrack? Naomba aitwe.
Okay, sawa. Dada!
Ne?
Samahani. Yaani nimechelewa na bado unazidi kunichelewesha. Helen, mbona unakuwa hivyo?
Ninachohitaji kujua ni kuhusu mtu.
Kwa nini ndio tu uniamini kiasi hicho?
Sio sikuamini, ila nahitaji uhakika.
Dada, marhaba, karibu. Dada, mimi naitwa Mr. Shedrack na huyu ni mke wangu anaitwa Helen. Kama unavyofahamu, tangia juzi tumefika hapa nyumbani hatukupata wasaa kuonana mimi na wewe wala kuzungumza chochote, na kumekuwa na mashaka pia hata kwa mke wangu. Sasa tumekuita ili tuweze kukufahamu kwamba wewe ni nani, umetokea wapi na nini kilikusibu. Sasa naomba uwe na amani na uwe huru kutuambia. Jaribu kutuambia hata kwa ufupi.
Nini? Amekaa kimya badala ya kuzungumza. Utazungumza ama utadumu kulia?
Helen kwangu.
Dada, tafadhali zungumza, Mengo anachelewa kazini.
Helen!
Shadrack, sasa ataendelea kulia ama ataongea?
Mimi namuuliza wewe. Hebu acha mambo yako. Dada, jitahidi kuzungumza hata kidogo. Hebu acha kulia na tuambie. Ili tujue namna gani tunaweza kukusaidia. Jitahidi kusema dada, hata kidogo. Hata kwa udogo. Helen, nimemfanya nini wewe?
Wewe ndio uliyemtoa huko ulikomtoa ukamleta hapa. Nimfanye nini?
Ameweza kulia baada ya kukuona wewe hapa. Dada.
Dada, zungumza. Tazama.
Dada.
Ninachotaka kujua ni kuhusu huyu mwanamke. Tafakari tafakari hivyo. Kakae kazini, fanye mambo yako, ukimaliza ukirudi. Leo ni kesi ya kwanza huko ndani.
Helen.
Nani kama mama mwingine hakuna, upendo wako mama nimeumisi sana. Nani kama mama mwingine hakunaga, Upendo wako mama nimeumisi sana. Ni mimi mwanao, oh Diana, ni mimi mwanao, nimekumisi sana. Ni mimi mwanao, oh Diana, ni mimi mwanao, nimekumisi mama. Nani kama mama, mwingine hakuna. Upendo wako mama, nimeumisi sana. Nani kama mama, mwingine hakunaga. Upendo wako mama, nimeumisi sana. Ni mimi mwanao, oh Diana, ni mimi mwanao.
Vipi? Mnielewe.
Kakuchoma. Wapi? Eh? Nini hicho? Nini hicho? Shemeji, iko hicho ni. Basi. Nyamaza. Mami.
Samahani binti.
Shemeji, kwa nini unafanya hivyo? Kaja juzi mtoto watu, kwani unataka kumuue leo? Kweli unataka kumchome kisu?
Kachupi. Wala sikukusudia kufanya hivyo Kachupi, naomba nisikilize. Nilikuwa na shughuli zangu jikoni. Bahati mbaya tu kufika na hichi kisu hapa.
Tatizo nini lakini unafanya hivyo? Shida nini?
Haya, rudi getini kaendelee na shughuli zako. Nadhani umenielewa. Habi. Habi. Shedra. Hebu amka usikilize. Unasikia makelele huko nje?
Atakuwa kuna nje. Hebu lala usiku.
Shedra, nisikilize.
No, hamna. Njoo lale.
Makelele usikie?
Njoo lale bwana usiku bwana wapi nani niko ndani mwingine?
Shedra, hapana. Sikiliza makelele huko nje. Ah ah. Shedra, nyanyuka. Usikie makelele huko nje. Isije kawa yule binti amekutana na matatizo huko. Shedra, hapana. Hem tu tukaangalie. Sikiliza. Ah ah, Shedra, twende twende twende.
Wewe! Hapana. Yaani inafika tu nataka kujiua. Tena ndani ya nyumba yangu mimi? Hapana. Hii sasa too much. Hii imekuwa too much sasa. Sasa nisikilize kwa makini. Tena unisikilize kwa makini. Kuanzia leo, tena wakati huu, kwa hicho ulichokifanya, siwezi tena kuwa upande wako. Yaani siwezi tena kuwa upande wako.
Kwa hiyo binti, hicho ndicho ulichopanga kuja kufanya kwenye nyumba.
Zungumza.
Amani kidogo tuliokuwa nayo Inakuumiza kiasi kwamba umeamua kuivuruga, sivyo?
Sasa nisikilize kwa makini. Mimi nafikiri msaada wangu na mimi naenda kusema basi. Kwa sababu nimeshafanya kila ninachoweza kufanya ili nionyeshe njia ya kukusaidia, lakini huku napoelekea sasa nafikiri hapana, nimeshindwa mimi. Sasa nisikilize binti, tena nisikilize kwa makini. Niweze nikawa neno la mwisho na hutolisikia tena kinywani mwangu. Leo hii wakati huu nataka uniambie wewe ni nani, umetokea wapi na nini kilikukuta. Otherwise mama, asubuhi kukuche uende, nimeshindwa.
Mimi hapa nyumbani kwetu nimefukuzwa. Nyumbani kwetu walikuwa nataka nisome, lakini mimi nilikuwa napenda mambo ya kuimba. Mimi ndoto zangu ni kuwa mwanamuziki. Kwa ndio maana wamenifukuza, hataki kuona mimi ninachokifanya. Nikawa sina pa kwenda, wakanitoka mtaani. Lakini akatokea mtu akaniokota. Aliponiokota yote akanipa msaada na akaniambia atanipeleka kwa producer kwa sababu yeye mwenyewe ana ndoto kama za kwangu mimi. Alinipeleka kwa producer na yule producer aliniambia kwamba atanisaidia, lakini yule producer hakunisaidia, bali alikuwa anataka kitu kingine. Alinilaghai mimi kunifanyia kitendo kibaya. Mbaya zaidi yule producer
Oh. Sasa hebu nikuulize kitu kimoja. Baada ya kupitia masaibu yote hayo, je, uliwahi kuchukua hatua kwenda hospitali kujua afya yako?
Hapana, sijaenda.
Sasa haya ni makosa makubwa sana. Yaani huwezi tu ukahisi wewe afya yako iko vipi. Na labda nikwambie kitu kimoja. Watu wengi wamekuwa wakishiriki na watu labda wameathirika, lakini kushiriki tendo na mtu ambaye ameathirika haimaanishi wewe unaweza kuwa umeathirika pia. Zipo sababu ambazo zinasababisha wewe ukapata maradhi haya au ukaambukizwa. Lakini binti, ona, umepitia hizo changamoto, lakini ukutaka kujua afya yako. Je, wewe unafikiri unaweza kumjua mtu aliyeathirika kwa kumtazama? Huwezi kujua afya yako pasipo kwenda hospitali kupima na kupata vipimo. Sawa binti? Labda nikutoe wasiwasi. Naamini kwamba kushiriki tendo na mtu ambaye ameathirika haimaanishi wewe ni mwathirika. Watu wengi tunaishi nao huku mtaani wameathirika, lakini ukiwaangalia huwezi kuwafahamu. Je, unaweza kumfahamu mtu aliyeathirika kwa macho? Swadakta. Na ndio hicho ambacho namaanisha. Sawa. Mke wangu, tupo mfano na yule rafiki yangu. Okay, lakini tumwache. Na rafiki yangu ambaye ameathirika muda mrefu sana, lakini ukimwona huwezi kujua, na ameishi muda mrefu kuliko ambao hawajaathirika. Umeelewa? Kwa hiyo binti, haupaswi kukata tamaa kwa hicho ambacho mpaka unafikia hatua hii. Hii ni hatua kubwa sana, ni hatua ya mwisho. Na hata bado, yaani hata ikitokea umeathirika, hii haiwezi kuwa maamuzi sahihi. Una ndoto nyingi ambazo inabidi uzitimize. Hicho unachokifanya ni kitu ambacho kukatisha ndoto zako zote. Umesema ndoto kipaji cha kuimba. Haya, huku nakuelekea ni wapi? Unaenda kutimiza ndoto zako? Kitu ambacho kimekubadilisha wewe na familia yako, kimekatisha vitu vyako vingi, umegombana na marafiki, umeachana na watu ambao walikuamini. Vipi unataka kuikatisha kirahisi kama hivi? Mke wangu, mimi nahisi kesho inabidi nikatishe ratiba zangu za kazi ili tumpeleke mtu hospitali.
Mtu mpaka kuonyesha action zote za kutaka kujiua, bado una moyo wa kumsaidia shida.
Heri mke wangu, kama tumekubali kuishi naye Diana kwa muda wote huo, kwa siku kadhaa tumepitia kashikashi zote, mbona tusimalizie hiki ambacho tulikianza? Tena ukiongea tunaenda kumsaidia mtu ambaye ameshakata tamaa. Hii ni kwa hatua mbaya sana mke wangu. Ingetuweka saa nyingine mwisho tu kama si wewe kuamka, saa nyingine ingetuweka matatizoni mimi na wewe pia. Kama tushamaliza labda nafikiri tulimaliza.
Kabla ya kumpeleka hospitali, apelekwe kituo cha polisi, tukamripotishe, mambo mengine yaendelee.
Swadakta mke wangu. Swadakta. Na nafikiri mke Kwa polisi mapema sana. Huyu mtu mzima sana.
Wawe na taarifa zake ndipo tutamsaidia.
Okay, sawa, nisikize mimi ratiba zangu kwamba tupitishe hospitali, baadaye kila kitu kitaendelea. Basi. Okay.
Karibu. Karibu. Kasubiri majibu hapo reception. Samahani Dr. Rajesh. Haya ni yale majibu ya vipimo vya damu tuliyomfanyia yule msichana.
Okay. Nurse Glory.
Ndio dokta.
Una hakika hivi vipimo ni sahihi?
Ndio dokta, vipo sahihi.
Wewe ni mmoja kati ya wauguzi bora katika hospitali yetu, na tumaini na siku si nyingi na wewe utakuja kuwa daktari bingwa katika hospitali yetu, na Mungu akipenda pia nitakuandalia zawadi kwa utendaji kazi wako. Na naomba waambie hao walikuja na wewe msichana waingie ndani wote kwa pamoja.
Sawa dokta.
Okay.
Karibuni sana wapendwa.
Asante.
Nadhani muda umefika sahihi wa kupata majibu ya binti yako kuhusu afya yake. Jambo la kwanza ni kukubaliana au kukubali kwa jibu lolote litakalojitokeza kwenu wapendwa. Je, mko tayari?
Dokta.
Yeah.
Kama familia mpaka tumechukua maamuzi ya kufika hapa, nafikiri tuko tayari kwa majibu ya aina yoyote, isipokuwa tunategemea maamuzi ambayo tunategemea majibu ambayo hata tuumize kama familia, ila kama familia tuko tayari, niko tu hofu kabisa.
Okay. Kitaalamu tuna aina mbili ya majibu, ni positive na negative. Positive ni majibu ambayo yanaonyesha vipimo vyetu si sahihi, na negative ni vipimo ambavyo viko sahihi ambavyo vinaonyesha kuwa mgonjwa wetu si mwathirika. Kwa mantikio, endapo mgonjwa wetu akibainika ni mwathirika wa HIV, hairuhusiwi kumtenga wala kumnyanyapaa mgonjwa wetu wa HIV. Pia mgonjwa atalazimika kula matunda, kula mboga mboga za majani pamoja na kunywa maji mengi na kufanya mazoezi madogo madogo. Sasa basi, Bwana Shadrack, majibu yetu yanaonyesha kuwa vipimo vyetu vya Diana vinaonyesha kuwa damu ya Diana ipo salama na wala haina tatizo lolote lile.
Yes,
Yeah.
Yes. Pole sana. Kumbe uko safi kabisa. Unataka kujikatia tamaa ya bure Diana. Ungekuwa wapi leo sasa ushajitoa roho yake kwake? Na Diana, nafikiri kwa majibu haya yatamfurahisha sana mke wangu Helen. Na nikuahidi pia ile ndoto yako ambayo kila siku ulikuwa ukiota, mimi na mke wangu Helen tunakwenda kukushika mkono mwanzo mwisho na kuhakikisha unafanikiwa. Sawa? Nikutoe hofu kabisa. Kwanza leo mimi na mke wangu tunakwenda kuwa bega kwa bega na wewe mpaka ufike katika ndoto unayokuwa unaiota kila siku. Sawa? Sawa. Dokta, labda tu nikupe swali fupi kuhusu Diana.
Ndio.
Yaani ilifika hatua Diana alikuwa tayari kujitoa roho kwa ajili ya afya yake. Alikuwa ameshajikatia tamaa. Nimetumia nguvu kubwa sana mimi na mke wangu. Mpaka kwa leo tunasimama mbele yako. I say ni Mungu tu.
Diana, hupaswi kukata tamaa, yote ni mipango ya Mungu. Mungu ndiye anaweza.
Kabisa kabisa.
Karibuni sana.
Mimi nafikiri tutakia heri, kazi njema kabisa.
Nashukuru.
Isitoshe hapa juu ni hospitali karibu na nyumbani kwangu. Na familia yangu mara nyingi huwa inapita hapa. Sema labda kuifahamu tu. Ila kwa mwanzo nafikiri kwa mwanzo mzuri wa kufahamiana.
Karibu Bwana Shadrack.
Nashukuru sana Daktari.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo kazi njema ndugu yangu.
Okay, karibu.
Asanteni sana.
Asante sana, pole sana Diana, pole sana mwanafunzi wangu. Umesikia jinsi ya changamoto za Diana alizozipata? Kwa kweli upande wangu nimejisikia vibaya sana, na ya laiti kama ningelijua nisingeandika barua ya kumfukuza shule. Amepata changamoto nyingi, lakini kama tunavyojua kwamba education is the key of life, elimu ndio ufunguo wa maisha. Lakini sasa kwa upande wake yeye alikuwa na changamoto nyingi zilizotokea kwa upande wake, lakini pia alikuwa na ndoto zake, hizo dream zake. Lakini kila binadamu anakuwa na mawazo na ndoto zake, lazima apitie katika stage tano. Stage ya kwanza wanafunzi inaitwa conception stage, yani hatua ya kuwa na wazo, yani una create ideas, unabuni wazo. Unataka kuwa nani? Askari polisi. Unataka kuwa nani? Dokta. Unataka kuwa mwanasheria. Lakini pia unataka kuwa nini? Tajiri ambao unataka kuanzisha kiwanda pengine cha juisi ama cha maji na mambo mengine. Lakini hapa mwanafunzi wetu Diana amekuwa na ndoto za kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo yeye aliingia katika stage ya kwanza inaitwa conception stage, lakini hatua ya pili ni rejection stage, kama vile ambavyo tumeona kwamba Diana alifukuzwa na wazee wake kama mbwa, akaja akasaidiwa na Resha hapa mwanafunzi mwenzake. Kwa hiyo Baada ya kufukuzwa, lakini yeye hakuwa, yani hakudiscourage, hakuvunjika moyo. Kwa hiyo katika rejection stage, hatua nyingine hii should be consistent, lazima uwe imara, utekeleze zile ndoto zako ambazo unazo. Sawa wanafunzi wangu?
Ndio.
Kwa hiyo hatua ya tatu ambayo Diana aliipelekea, nafikiria mmemwona Diana alivyoelezea, inaitwa implementation stage, hatua ya kutekeleza lile wazo. Kwa hiyo ali-implement, alitekeleza lile wazo, baadaye akapata achievement, mafanikio, matunda, hatua nne. Haya matunda ndio maana leo ametuletea zawadi katika shule yetu hapo, ametuletea mabati, ameleta zawadi nyingi za watoto wa kike, lakini pia amechangia baadhi ya fedha taslimu zaidi ya milioni 15. Tunakushukuru sana Diana. Kwa hiyo chengine cha msingi zaidi ya hapo kwamba Diana amekuwa mwanamuziki bora Tanzania, na nimefurahi sana kama mwalimu na mwalimu mwenzangu hapa, tumefurahi sana kuona kwamba mwanafunzi wetu amekuwa superstar katika nchi hii ya Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini hatua ya tano wanafunzi inaitwa congratulation stage, hatua ya kumpongeza. Kwa hiyo naomba tumpongezeni kwa pamoja wanafunzi, tumpongezeni tena. Asante sana Diana, na kutakieni kazi njema na mafanikio mema zaidi ya hapo insha Allah. Asante sana.